Unaona ile mali yote ni yangu. Unajua mimi ndiye kichwa. Na vile vitu vyote hata wako navyo pale ni vyangu. Yaani siku utanikubalia wewe. Sijui utanikubalia lini. Yaani nikubali tu uwe malikia wangu.
Sasa nikikubali utawezana na mimi shwari?
Yaani ile mali yote unaiona plus wana hata zile nyumba pale unasema umetoka kwa tatu pale. Vile vitu vyote ni mali yangu. Ni ile tu wanaishi pale. Lakini ukinikubalia hata ukiamua kuishi pale tunawatimua na sisi ndio tutakaa kwa ile nyumba. So mali yote jua mimi ndiye mmiliki. Na hivyo usijali. Wewe hakuna kitu. Na sasa nini yani nitashindwa kukuhudumia wewe kweli? Wewe peke yako tu. Utazunguka mtaa wote ule unataka, nchi nzima utazunguka tu. Wewe nikubali tu ya.
Nitafikiria hiyo mambo.
Hii siku kuna mahali unaenda kuomba ruhusa. Wewe si nikubali tu yani.
Unajua mpaka nifikirie nione venye kutaenda, alafu nikuje nikujibu.
Sasa wewe fanya hivi. Mimi nakupa tu muda. Lakini usichukue muda mwingi. Unajua pia uzee na unaingia. Na vile tunazidi kuzeeka pia nguvu zinaisha. Sasa wewe nikubalia tu kwa muda tusherekee bado tukiwa vijana hivi, tusherekee mali yote hii. Si ndio?
Ni kweli?
Sasa wewe usijali. Wewe tufanye hivi. Acha vile nenda mahali ulikuwa unaenda, lakini kesho tukikutana please nipe jibu.
Sawa, nitakupea.
Sawa. Mimi nakupenda.
Sawa, kwa heri.
Haki kama kuna mademo aliumbika.